Niko na Kitenge Comedian, mzee wa Afya Comedy. Bwana, inakuwaje?
Shwari shwari kabisa kasema.
Long time mwanangu, since 2021, unajua kitambo eh?
Yani almost 2 years.
Yeah, almost 2 years. Unajua tena harakati zimekuwa nyingi, pia uko busy, project zimekuwa nyingi kwako wewe pia.
Yeah.
Na sisi pia mambo yamekuwa mengi. Vipi lakini mitikasi iko poa?
Ah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda poa na pia nikupe hongera bana, unafanya vizuri sana yani.
Shukran sana. Say hizi ni credit zangu kutoka kwa Kitenge mzee wa Afya Comedian. Vipi lakini mishe zinaenda?
Misho zinaenda kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Project ndo kama hivi, tuna Afya Comedy sasa hivi. Ya hii ni kwa ajili ya kuweza kuweka mchango chanya ya kwenye jamii. Yeah.
Kwa ajili watu wafahamu afya zao bwana. Unajua ni muhimu sana watu kufahamu afya.
Kwanza ilikuwa ukizungumzia kuhusiana na swala la afya, watu wanakimbia. Afya, afya, unajua watu wanakuwa wanaogopa. Na huku tunapozungumzia afya, mara nyingi watu wanakuwa wanasumbuliwa na matatizo mbalimbali, magonjwa mbalimbali ya kuambukiza na yasiyoambukizwa. Kwa hiyo tunapotaja neno ugonjwa, ugonjwa it is something that is not interesting. Hakipo kabisa, yani hakifurahishi. Kwa hiyo sisi tumejaribu kutafuta lugha ya kuweza kuzungumza na watu na kuwaelimisha kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na masuala ya afya zao. Kwa hiyo tumeileta comedy katika hiyo nyanja ya afya ili kusudi watu wacheke, waburudike na pia waelimike.
Nice. Vizuri bwana.
Yeah.
Ushapo shauri watu wako karibu, pengine macomedian kama kina Rayvanny of course na watu mbalimbali, kwamba kupima afya ni kitu muhimu sana, lakini pia kuyafahamu maradhi kiundani pengine ni kitu muhimu sana. Umewapa elimu hiyo watu wako karibu?
Yeah, of course mimi ninachokifanya hakibagui. Yaani akijalishi kinakwenda kwa nani. Hata hivyo, kwa hiyo naamini kwamba hata wao akina Rayvanny wenyewe wananiangalia. Comedians wengi wananiangalia. Wapo comedians wakubwa wengi nishakutana nao wanasema, "Unafanya kitu kizuri sana." Viongozi wa siasa, wananchi. Kwa hiyo mimi inakwenda, it is broad wide, iko inakwenda katika uwanda mpana, naelimisha kila mtu. Na pia hata wasanii wenzangu, unajua kupima afya, unajua kuna mtu anaogopa. Kuna mwingine ukimuuliza mara mwisho umepima lini? Umecheki afya yako lini? Maybe labda tuambie kuhusiana na vipi corona inavyoenea ama inavyoambukizwa. Maybe kwa wanawake, maybe saratani ya matiti. Nini saratani ya titi manake? Yaani tu ni kitu weird. Ni ngumu sana mtu, yani leo nifike tu nikutane na mtu nianze kumwambia eti dada, unajua maana ya saratani ya titi? Sijui ni nini? Ni ngumu sana. Kwa hiyo kwa kutumia hii lugha ya comedy, hii platform ambayo tulionayo ya comedy, watu wanapata kuelimika na wanaburudika. Kwa hiyo ni darasa kwa kila mmoja na ni wasaa kwa kila mmoja ku take action kwa kile ambacho tunachokifundisha.
Sawa, vizuri bwana, nice.
Yeah.
Kumekuwa kuna mambo mengi sana kwenye nyanja tofauti tofauti siku hizi, especially kwenye comedian.
Ndio. Ndio.
Rayvanny unafikiri ni the best comedian, mfalme wenu kama anavyojiita kwamba ni mfalme?
Ushasema yeye ndo anavyojiita. Si ni yeye ndo ameamua?
Kwa wewe vipi, haumpi ile crown kwamba yeye ni king katika comedian?
Sasa kuna unaposema king unazungumza level zingine. Rayvanny ni comedian mzuri sana. Ni mzuri mno. Yaani ni comedian mzuri, anaandika, anatunga, lakini na vile anavyovifanya kuvaa kama mwanamke, kuvaa kama nini, ni yeye ndo alishajibrand vile na wananchi wakampokea vile. Rayvanny leo akianza kuvaa kanzu na makofia, watu hawatoweza kumkubali vile unless otherwise atengeneze content nzuri ambayo itapenya kwa watu waipende pia. Kwa ile karakta yake aliyoamua. Lakini sasa asivuke mipaka. Rayvanny hatakiwi kuvuka mipaka kwanza kusema labda katika Tanzania comedians, kwa sababu nakumbuka kuna interview ashaulizwa, aliulizwa kuhusiana na comedians wenzake akasema siwajui. Sasa ile sio nzuri. Sio vita. Ujue tunavyokuwa tunapambana kwenye hizi kazi, tunavyofanya kazi, sio vita. Wote tunajenga nyumba moja. Kwa hiyo tusianze kung'ang'aniana zile fito, matofali nini, hapana. Yaani comedian ni mzuri lakini hapo kwenye swala la uking. Maana hapo kwanza nicheke.
King ni nani kwenye masuala ya comedian Tanzania?
A crown, wacha nimpe mkongwe zote.
Nani?
Siwezi kusema Joti ni king kwa sababu kila siku ma comedians wanakuja, lakini niseme hakuna comedian mzuri sana kama Joti. Joti ni mzuri. Ningeweza kusema Mzee Majuto, lakini Mzee Majuto ashatutangulia mbele za haki, lakini heshima yake endelee kuwepo, wale ni waanzilishi. Lakini Joti na msifu kwa ile consistency yake aliyokuwa nayo tokea kipindi hicho mpaka sasa hivi. Habadiliki, hapoi. I mean characters za kwenda zikibadilika, lakini hapoi. Yeah.
Sha hiyo.
Ni Shai, Dakiboga, sijui da nani, hayo yote. Lakini hao wengine wanakuja. Tuendelee kupambana na hii game. Tuendelee kupambana na hii game. Kwa sababu Rayvanny hawezi kujiita king. Hakuna kitu ambacho ameshakifanya mchango chanya ambao ameufanya kwenye jamii. Ni mimi naweza nikasema sasa hivi nikasema mimi ni king, nimeokoa maisha ya watu kupitia comedy yangu. Nimekwambia jikinge na corona. Umechukua zile measures, umetake measures, umeepukana na corona. Nimewaelimisha wadada kuhusiana maybe na saratani ya titi, kwenda kufanya check up mbalimbali whatever.
Nimeelimisha watu kuhusiana na masuala ya afya ya uzazi. Naweza nikajiita king kwa sababu nina mchango chanya kwenye jamii. Sasa unapojiita king hakikisha kuna nini ambacho umekifanya. Umefanya sio kuwa maarufu. Kuwa maarufu bado hamna kitu ulichokifanya. Je, una mchango chanya? Ni hivyo tu yani.
Okay, sawa, nice. Bana, kuna mambo mengi. Nakumbuka kuna kipindi fulani nilikuuliza katika msanii wako bora ni yupi?
Ndio. Yeah.
Ukataja, lakini this time watu wana listi zao za wasanii. Still katika listi ya Salam, Diamond ni namba 1. Kwenye listi ya Baba Levo, Diamond ni namba 1.
Ndio.
Kwenye listi ya Babu Tale, Diamond ni namba 1.
Ndio.
Kwako wewe ni nani msanii mkali? Maana kumekuwa kuna gumzo, wengine wanasema Ali ni msanii mkali, Harmonize ni msanii mkali, Rayvanny ni msanii mkali. Maana kwenye listi mbona Rayvanny hayupo? Imekuwaje Rayvanny anakuwa msanii wa ngapi na ngapi?
Kwenye listi yangu mimi msanii namba 1 Tanzania kwa sasa ni Best Nasso.
Why Best Nasso? So Diamond, so Alikiba, so Harmonize.
Kila mtu ana listi yake. Sasa mnanilazimisha mimi nitoe. Mimi listi yangu Best Nasso ndo msanii namba 1. Basi, hao wengine wanafuatia.
Mtu Best Nasso nani anafuatia?
Kwa sasa hivi tuseme Diamond ni icon ya Tanzania. Nimemtaja Best Nasso kwa sababu Best Nasso anaandika. Sio kwamba Diamond haandiki. Mimi nampenda sana Diamond, nampenda sana Alikiba, nampenda sana akina Harmonize na wote. Tuseme Diamond ametutambulisha kimataifa sana na ametupa ile heshima, na heshima kubwa ameileta kwenye mziki. Sasa hivi kuna msanii anaweza kafanya show kwa milioni 10, milioni 50, milioni 100, Diamond mpaka milioni 100, 200. Zamani ilikuwa msanii kwenda kufanya show ulipwe ilikuwa ni shughuli. Hauwezi kulipwa. Watu walikuwa walipwa na chukuliwa kwenda kufanya show za bure. Lakini ameleta ile heshima kwenye mziki kwamba msanii anatakiwa aheshimike, nyimbo zinavyoenda zinatakiwa ziheshimike pia. Ma platform yakaamka, sio wakina nani, wakina siwezi kuwataja na wanawatangaza. Wanapeleka nyimbo zao wasanii zinauzwa pale. Hivyo. Na Diamond pia akaja kuleta heshima kwenye comedy, kaichukua Cheka Tu. Unajua comedy ilikuwa inadharaulika eh? Kwa inadharaulika. Kwanza ilikuwa haitwi comedy, wewe ndio vituko. Hivyo unaigiza vituko. Wewe nakuonaga kwenye mimi nakutana na watu. Wewe si wa vituko wewe unaweza. Lakini sasa hivi comedy. Kwa nini kuna Cheka Tu? Kwa nini kuna hichi? Kachukua kina Okamati na kaweka pale kwenye TV. Ni kama alivyo Majizo. Alivyokuja kuisimamisha Singeli. Leo hii Singeli inatengenezwa kwa quality. Singeli ni kubwa. Yaani msanii wa Singeli analipwa pesa nyingi, msanii wa Singeli anaamsha. Msanii wa Singeli, Singeli imekuwa platform kubwa kwa sababu ya Majizo kwa kutumia EFM na ETV. Kwa hiyo vitu kama hivyo yani. Yeah.
Alright, sawa, nice. Vizuri. Kwa hiyo hizi list zimefanya wasanii kidogo wao wakali, akina Alikiba, bana, nyinyi mpaka mnianze ndio muweze kuzungumziwa. You see? Hauoni kama imeleta labda shida kwa msanii kama Alikiba pia kupanic?
Aspaniki afanye mziki mzuri tu. Afanye mziki, kwani Marioo ni nani? Mbona watu wamemweka Marioo juu wanamtaja? Marioo kwa hajulikani. Kafanya daa kugumu, kapiga nyimbo katika consistency, ta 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 ta, kaenda hit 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 hit. Leo hii Marioo sasa hivi tukimzungumzia Diamond, msanii anayemfuatia sasa hivi ni Marioo. Sio tena Harmonize. Waliopo kwenye headlines sasa hivi ni Diamond na Marioo.
So hata Rayvanny hayupo pia.
Anajitahidi.
Kwa yupo katika list Rayvanny.
Wewe unatakiwa ujue kwenye sanaa kuna kupanda na kushuka.
Kwa Rayvanny ameshuka.
Rayvanny no, hajashuka. Rayvanny ni mzuri kiasi chake. Na tunapomtaja Marioo ni mzuri kiasi chake na Diamond ni mzuri, yani kila mtu ni mzuri katika engo yake. Ninapomzungumzia Rayvanny, Rayvanny ana tuzo ambazo hata Diamond hajawahi kuchukuaga. Rayvanny kafika sehemu ambayo hata kuna wasanii wengine hapa Bongo hawajawahi kufika na wana majina kumzidi Rayvanny. Ni ukweli, sio uongo. Sasa Rayvanny hatuwezi kumweka katika hiyo engo ya kusema list ya wasanii wakali tumlete. Yule msanii potential, anayo potential yake. Ushanielewa? Ndio maana katika nyimbo kuna nyimbo nzuri, kuna good song na kuna hit song na kuna song. Unaweza ukatoa nyimbo ikawa ni song. Yaani wewe umetoa unasikiliza wewe na ndugu zako tu pale ndani imeisha. Unaweza ukatoa good song ikatoka ni nyimbo nzuri. Tukaisikia, ukienda pale unaisikia, ah wewe nani wewe unasikia kwenye redio unaisikia, lakini kuna hit song. Hit song ni wewe umesikia mara moja unaenda inaimba kichwani. Kidogo tu ayo naiona hiyo. Yaani mpaka vitoto vidogo hiyo hiyo ni hit. Lakini ukiuliza kuna nini pale ndani mtu anashindwa kukuelezea ameimba kitu fulani, huwezi. Lakini kila mtu anaimba, that is a hit song. Kwa hiyo kuna msanii mzuri na kuna yule msanii ambaye ana click vichwani mwa watu. Ndio tunasema kina Marioo.
Okay, Harmonize anatoa hit song.
Harmonize anajitahidi. Harmonize sema ana nyimbo nzuri sana sana, ana nyimbo nzuri. Ana nyimbo nzuri. Na most mimi niseme tu ukweli, mimi napenda muziki bana. Tusimkuze mtu kwa kusema ni mkubwa sana kwa kupitia maneno yetu.
Harmonize kweli ni mkubwa, ni mzuri, ila nyimbo zake ni yani seme ni good songs nyingi sana. Ila kuna baadhi ya nyimbo ambazo zimehitishwa na yeye kutokana na ule ushindani kwamba yeye ni opponent wa Diamond. Kwa mfano wewe unaenda una jina, mimi naenda na jina. Tukigombana mimi na jina dogo, wewe una jina kubwa. Tukigombana raia wanaokuchukia wewe wanaweza kaniinua mimi ili wakufunike wewe. Ndio iko hivyo. Yeah.
Vizuri. Watu wanasema kwamba pia Harmonize uwepo wa Kajala wakati fulani ulifanya azungumziwe sana.
Ndio.
Sasa hivi kuna Feza Kessy. Umeona penzi lake jipya pengine?
Ah, nimeona lakini sina uhakika kama ile ni penzi. Cha kwanza,
Kwa nini hauna uhakika kwamba ile ni penzi la Harmonize na Feza Kessy?
Feza is so smart. Feza ni mdada mmoja ambaye yuko smart. Mimi Feza sijamjua leo. Nimeanza kumfuatilia tokea mwanzoni Feza Kessy mpaka akaenda kwenye jumba la Big Brother. Unajua mtu anavyozungumza, anavyofanya mambo yake, unaweza kujua katika akili yake yupo katika level gani ya uwezo. Yaani akili yake yeye yule mtu ana uwezo gani. Ushanielewa? Feza is so smart. She is very smart. Harmonize juzi yuko kwenye uhusiano mwingine. Yaani umevunjika juzi tu, hazijapita hata wiki mbili, leo ana Feza. Huyu yani wewe Feza atakuwa ni yani mjinga kiasi gani aende aka fall in love sasa hivi. Sema kuna project. Yani hawa mimi mtaniambia, wananchi mtaniambia.
So Harmonize na Feza so couple ni project.
Ah, hiyo ni project. Mtanirudia. Mimi najua watatukana watu hapa. Hapa watu wataongea.
Lakini wameendana. Kama ni couple, Feza ujue mtu.
Hawajaendana.
Feza mtu ujue yuko vizuri bwana, wanasema madhazi yapo, kila kitu kipo pale.
Nakwambia, nikwambie. Umeniuliza kuhusiana na swala la kuendana. Kuna kuendana kimuonekano, kuna kuendana na ile kitabia na nini. Labda kama mahusiano yao yalianza muda mrefu. Kama yameanza jana au yameanza leo tu mtandaoni, hapana, hawaendani. Feza yuko smart sana.
Kwani Harmonize yuko smart kiakili, ana mpaka mtu ana management wasanii, ana arrange vitu, ana arrange matamasha yake mwenyewe. Ina maana he's so smart kwenye akili yake.
Amemanage nani?
Ibra, kina Kile, kina Angela, kina Country Boy Father.
Wako wapi?
Makubaliano yao pengine hayakuwa sahihi, wakaamua ku terminate contracts.
Walifika walipofika?
Of course wamepiga hatua kiasi fulani.
Yeye aliweza kumanage Kajala tu.
Wewe tupige hesabu. Angela ulikuwa unamjua before Harmonize kumtambulisha Angela?
Alienda kwa sababu yeye Harmonize za Makonde Gang ilikuwa ni opponent wa Wasafi. Wasafi walikuwa wana Zuchu, aliletwa mtu wa kuweza kumshusha Zuchu.
Okay, sawa. Ibra ulikuwa unamjua?
Hapana, nilikuwa simjui, amekuja ametambulishwa na sasa hivi kidogo ndio huyo Ibra aliyebakia. Kuna mwingine zaidi ya huyo.
Mwingine sio ameshinda yeye.
Lakini Ibra hakutakiwa kuwa pale. Ibra hakutakiwa kuwa pale.
Alikuwa kwa wapi?
Mahusiano ya Harmonize na Kajala ilikuwa na trend kuzidi wasanii wa Konde Gang. Unalijua ulijui?
Mbona muda mwingine mahusiano ya Diamond yana trend kuliko wasanii wake?
Lakini nyimbo zinaenda za wasanii. Nyimbo za wasanii zinaenda.
Kwani
Wewe ngoja kwanza. Hebu nitajie nyimbo mbili za Ibra. Hii song nitajie majina.
Jipinde.
Mimi sijui.
Okay, sawa. Lala.
Sijawahi kuisikia. Nalala mimi naamka.
Okay, sawa. Wawa.
Wawa nani? Mimi sijui, sijawahi kuisikia wenyewe.
Wawa.
Nitaigugo. Ngoja nikaisikilize afu ndo nije uniulize.
Ah, nitasubiri.
Na huyu kumbe ndo Ibra huyo.
Kupona nitachelewa, nitachelewa baby.
Ndo Ibra huyo.
Ili hit ya kuitia ngoma.
Hiyo nyimbo nishakisikia kwenye maboda boda boda huko. Ndo Ibra huyo.
Ili hit.
Lakini ndo Ibra huyo.
Ibra ile one night stand up.
Basi Harmonize alijitahidi kwenye inaitwa nitachelewa. Alijitahidi kwenye hilo. Lakini mimi ninachokijua kwa Harmonize yeye na Kajala tu. Sidhani kama kuna chochote ambacho
Lakini yuko na pesa kesi sasa hivi. Unaona penzi limetaradad.
Feza is so smart. Feza kuna kitu anachokitaka kutoka kwa Harmonize. Sio mapenzi.
Anataka nini? Range.
Feza ana hela wewe. Feza ana hela.
Mzidi Rajabu.
Mimi ndo namjua Feza vizuri. Feza ana hela.
Mzidi Rajabu.
Alafu sasa Rajabu katoka Tandahimba Chitoholi juzi tu. Feza mjini kitambo.
Lakini mbona Harmonize yuko smart, anatoa album mara kwa mara, anatoa nyimbo nzuri, anafanya vizuri.
Kwani unapima smartness wa mtu kwa kutumia nini?
Ni msanii ambaye yuko very smart.
Mambo anayoyafanya.
Appearance na vitu anavyofanya.
Kwa appearance Harmonize uongo. Yaani kama tunasema smartness wa appearance Harmonize, Harmonize kwanza hana appearance. Mimi asimpingi, mimi nampenda ujue kwenye gari yangu, mjue una nyimbo zake. Mimi na albamu zote unazoziona za Harmonize, yote yale mapiano, si mandagio, si manini remix, vyote mimi ninavyo. Lakini nikwambie tuseme tu, kwa nini nipate dhambi? Bro, kuna dhambi za kupata duniani. Duniani kuna dhambi za kupata. Lakini hizi ndogo ndogo hizi za kumsifia Harmonize na kati sifa hiyo hana. Ah, mimi sitaki. Ah, mimi sitaki.
Lakini Harmonize unajua anawakilisha vizuri taifa, ni mshikaji na Burna Boy na nini, wanafanya vitu vizuri kabisa.
Taifa gani?
Tanzania anatuwakilisha vizuri Harmonize.
Anatuwakilisha Nigeria, anatuwakilisha wapi?
Afrika nzima kwa jumla.
Ndio, anajitahidi, anamfuatia Diamond. Anamfuatia Diamond.
Lakini Harmonize ni msanii mkali.
Mimi nampenda Harmonize. Kwa nini nasema?
Unajua mpaka kina Salamu unajua amekubali kama Harmonize ni msanii mkali.
Mimi simchukii Harmonize, nataka akue.
Kwani Harmonize hajakuwa?
Sasa watu wanamkuza na maneno.
Kwa anataka kuuzwa na nini Harmonize?
Anatakiwa akuzwe na mziki, afanye mziki, mziki. Harmonize anaimba mimi najua kuna watu watatukana, lakini niseme Harmonize ana mziki mzuri sana kuzidi wasanii wengine wakubwa ambao nilikuwa nawaongelea hapa. Siwataji kwa majina. Watu wataunganisha unganisha viklipu, mimi nionekane mbaya nikatukanwe, yaani sitaki. Sema Harmonize huu mziki wake huu unatakiwa uongee aende. Basi. Harmonize anatakiwa mziki ndio uongee aende, wananchi wasiongee. Mwananchi hawezi kusimama wewe ndo mkali kuzidi Diamond, huyu anamuua. Mimi nataka Harmonize aende, ndio ninachokitaka mimi. Basi.
Lakini sasa ametembea tayari
Kwenda wapi?
mjini
Bado afanye fanye aende. Afanye fanye aende. Tunapomzungumzia msanii namba 1 sasa hivi ambaye anaiwakilisha Tanzania na anajulikana kule kote ni Diamond Platnumz.
na Marioo pia Harmonize.
Na Marioo anakuja, lakini kimataifa Marioo bado.
Kwani Harmonize na Marioo ni mkali?
Tunaangalia mwenye hit songs nyingi sana ambaye akigusa pini, akigusa waya, Marioo.
Marioo kamzidi hit song Harmonize.
Sasa Marioo leo
Harmonize yule ujue wa Iola yule ujue waniambia Harmonize yule ujue.
yani ni nguvu ilitumika akafika pale. Lakini Marioo ana nguvu gani? Marioo yuko na mwanangu Aba tu. Aba mbele, Marioo nyuma.
Sawa sawa.
Wako wawili tu, Marioo Aba huyu hapa.
Sawa. Lakini hata kama promotion itamwaga kama ngoma sio mbaya haiwezi kuiti.
Mimi nikwambie nyinyi mnamuua. Wewe unajua mtangazaji unachokifanya unataka kumuua Harmonize kwa kumsifia. Unajua mkimsifia atajiona kafika.
Mimi simuyu Harmonize.
Yule bado apambane. Apambane anaenda. Mbona akipambana yule anaenda? Wewe mwenzie Marioo sasa inafika kipindi mpaka anazungumziwa. Sasa hivi kwenye discussion yuko Marioo.
Lakini unajua Harmonize anapambana peke yake, ana hata chao unajua.
Wakina wale wanaotukana tukana watu wanaofanya fanya nini wale ni akina nani?
Harmonize hana chao sasa hivi.
Wapo lakini hawajiposti. Wapo.
Ana machao bwana.
Wapo ndio wale wanaotukana tukana. Hata wengine wanatukana hapa machawa wake. Utaona kwenye comment hapa wanatukana.
Kwa mtu yote ambaye anaenda against na wewe maono yako ni chao pengine.
Chawa chawa chakatumwa. Kalipwa, wanalipwaga wale waje watutukana. Mimi wameshanitukana sawa, shalipwa waje wanitukana.
Kabisa kwa mtu anaacha kazi yake anatia nia mimi ndo kumtukana Kitingi sababu Kitingi kamzungumzia hivi Harmonize.
Kabisa. Kabisa.
Uko unataka Harmonize afanye nini? Ili useme ili Harmonize awe msanii. Kwa mimi Harmonize ni msanii mkubwa of course, anafanya vizuri, anatuwakilisha vizuri.
Mziki. Yeah.
Wewe Harmonize afanye nini ili uweze kumsaidia katika wasanii wakubwa Tanzania au wasanii wakubwa Afrika?
Afanye mziki.
Kwani Harmonize afanye muziki?
Anafanya mziki lakini anatakiwa afanye mziki asikuzwe na maneno ya watu. Watu ndio wanamkuza, wewe ni mkubwa kuzidi fulani, na kati kiukweli unajua kabisa sio kweli. Sio kweli. Afanye mziki, mziki utembee uende. Tunapozungumzia hit songs, akipiga goma hilo hapo kidunia limeshatembea kama mwenzake anachokifanya. Na kitu kingine pia, Diamond yuko very smart. Diamond amezungukwa na mameneja wenye akili, mameneja wengi, mameneja wenye mbinu. Huyu anasimama huku, huyu anasimama huku, anafanya hichi, wakiunganisha nguvu kwa pamoja, maisha yanatembea. Diamond anatoa albamu ya 4, anaweka mpaka kwenye mabillboard Marekani. Wewe Harmonize ushawahi kumuona hata hapa nani Magomeni Mapipa kabandikwa? Umemuona wapi? Mimi Harmonize nampenda na nataka akue, ndio maana. Yeah.
Sawa. Tumalize na haya machache kuhusu wewe mwenyewe binafsi.
Ndio.
Ukaribu wako na sister yako umepungua kabisa, tuone. Bitoki umemkataa maana kutoka Batadili basi ile kubwa umemkataa toka Wakanda umemkataa.
Nyie mlitaka nije naye hapa au?
Uli naye bata unakula peke yako ujue.
Hapana. Hapana. Sema sometimes kuna ile kwa yule ni dada, mimi ni kaka. Kwa hiyo sio muda wote saa zote tuwepo pamoja. Kama mlivyokuwa mmezoea kutuona mwanzoni, maana nimembebea vipochi nini. Nafika kipindi sasa dada anafanya mambo yake, anakuwa na privacy yake na mimi nakuwa na privacy yangu, sijamkataa. Ebitoke ni wangu, wangu mpaka mwisho na namuheshimu na yeye ndo ameniintroduce mpaka nafika hapa na mchango mkubwa sana, kwa hiyo siwezi kumkataa. Na nampenda sana. Na tunaongea, hata nimpigie simu usikie. Acha umbea wewe.
Ya, kwa sababu kesho na interview nayo.
We, atakwambia fresh tu, na mnamsingizia ana mimba. Ana mimba ala nini dadangu?
Tumpe hongera na mtoto nasikia.
Kanenepa tu, maisha mazuri, anakula vizuri, anakula vizuri, analala vizuri na anapata muda wa kupumzika.
Na ana bibi mzuri.
Haya baby, mimi siyajui sababu mimi nishatukanwa na watu sana. Unaingilia mahusiano ya dada yako, umeingilia ya Mlela, si uliingilia si ya nani. Mimi sasa hivi sitaki kuongelea mahusiano ya Bitoke, lakini ananawiri, anakula vizuri, analala vizuri na anapumzika.
Okay, sawa. Cha mwisho kwambia watu ambao wanafuatilia Afya Comedian.
Kwa kifupi ni kwamba mimi nashukuru watu wanavyoendelea. Naona viewers wanazidi kuongezeka pale kwenye channel yetu ambayo inaitwa Afya Comedy kwa YouTube. Mimi nashukuru sana kwa support.
Lakini all in all haya ni maisha, unajua eh? At the end of the day tunatakiwa tuendelee kuishi vile vile. Kwa hiyo Afya Comedy ipo kwa ajili ya kuwaburudisha na kuwaelimisha pia. Na waburudisha na wafanyeni mcheke, na unapocheka unaongeza uhai pia, kwa sababu cheko ni afya. Unapocheka unaendelea kuimarisha afya. Kwa hiyo watu waendelee kuifuatilia. Vipindi viko vingi vingi vingi, na nimefanya na comedians tofauti tofauti, watu waendelee kufuatilia. Ni hicho tu. Yeah.
Bwana anaitwa Kitenge Comedian. So in case unataka kufahamu kuhusu afya, amekuwa na maswali mbalimbali, pengine nini maana ya kansa ama titi, unahitaji elimu. So kwenye ile elimu unapata kuna furahi eh. Hamna ile elimu ambayo unaanza kuticha sasa, sijui utakatwa sio, no, wanakupa elimu wanakuliwaza kwa nini labda mtu atakatwa, atapunguzwa nyama kwa nini, na faida za kupunguzwa ni nini. Mimi binafsi, sisi ambao tuna vijana tena, unajua vijana tunateleza sana mara nyingi, kwa ikitaka elimu ya mahusiano na masuala maradhi, kujikinga, namna kutumia la namna kuwa na labda mahusiano salama, ngono salama na nini. So nahitaji elimu, ngono zembe sio dili mwanangu, bado vijana tunahitaji kutengeneza maisha mazuri na kuwa na future, so we need ku understand kuhusu afya zetu. Kosa kila kitu lakini usikose afya. Ukipoteza mali haujapoteza kitu, ila kupoteza afya basi umepoteza kitu cha msingi kabisa duniani. Behind of the camera superwoman kabisa Naima na Imami pale Instagram 94, unaweza kumfollow. Chi till next time.